Basi nawaambieni ndugu yenu, nikapata bwana huyo baba Mkuria mkaka, yani bonge la handsome. Kwanza ukimwangalia handsome afu ana hela, basi ndugu yenu kama kawaida ambapo si disappoint, nakwambia mimi kata uno, kata uno, nilikata uno kweli kweli, nikasema Mkuria kama ana tabia ya kupiga huyu ili uno litamnyoosha. Basi nakwambia tukaanza mapenzi. Sasa kwanza niwaambie, mimi bwana nimeelewa kwenye familia ambayo kwa nilivyojua au watu waliniokota tu, like waliniokota, mamangu alinitekeza sehemu wakaniokota wakanilea. Kwa hiyo hata nilipokuwa nakuwa nilikuwa naona tofauti kati ya watoto wao na mimi, hata ndugu zao, yani kuna ile kutengwa kabisa, unajua kabisa kwamba mimi si wa hii familia. So hata haikuwa shida kwangu kwa sababu nilikuwa nasoma nafanya nini hivyo. Kwa yani hata yale mateso ya pale nyumbani nini, nilipokuja kupatana sasa na huyu mwanaume ndo nikasema asante Mungu, mimi natoroka ya mananiliwa hapa mateso, afadhali niende kwa mume wangu nikaanzishe familia yangu mimi aka. Basi nikatoka zangu huo nikaondoka. Nikaolewa na huyo bwana, mimi nikatoka nyumbani nikaenda kwa bwana, basi tukaanza mahusiano, nikamwambia mahusiano ingia mahusiano toka penzi likanoga, tukaanza kuishi. Siku za kwanza kulikuwa hamna tatizo, yani hamna tatizo kabisa, lakini sasa muda unapozidi kwenda mtu naona tu anakuwa mkali. Yani unaweza kumuuza kitu kidogo unashangaa mkali. Alianza na kofi, hakunipiga yote, alianza na kofi na unamuuliza amekasirika, ajifanya amekasirika, kofi wa, kofi wa. Sasa mimi mtoto yatima ndugu zangu, mkumbuke na wazazi, lakini kama mtoto yatima sina pa kwenda, nitaenda wapi? Nirudi nyumbani? Mateso ya nyumbani bora hata ya huku. Usema ndugu sina ndugu, maana ndugu wa ile familia si ndugu zangu, na wamenionyesha kabisa kwamba mimi sio ndugu wa ile familia, nitaenda wapi? Sina pa kwenda. Nikavumilia ndugu zenu. Sasa unajua ukivumilia kitu kidogo vitakuja na zaidi na zaidi na zaidi. Sasa yule mwanaume akaanza umalaya, analala nje, anakuja na wanawake mpaka pale mtaani, anatembea na wanawake wa pale mtaani. Mimi naona, lakini ndugu yenu mimi nitafanya nini? Sina cha kufanya, mtoto wa yatima. Basi nakwambia sina pa kwenda. Umalaya wa mtu umezidi sasa, akaanza kutembea na wanawake wa mtaani. Haitoshi, akaanza kutembea na wanawake ambao tumepanga nao nyumba moja, anatembea na kila mtu. Kakamiaga kasichana hapo nyumbani, yani kasichana wewe, jamani wewe Eliza, nikikukamata siku upole nishaacha mbwa wewe. Basi akaanza kutembea na huyo dada. Kicho ni kwanza, huyo dada anajua yule ni mume wangu na anajua vitu ambavyo ananifanyia. Maana kuna mama hapo alikuwa anakaa hapo ni kama mama wangu, tulikuwa tunaongea mpaka mama akamfuata akamwambia, Eliza, unachokifanya sio kizuri. Huyu mwanaume basi aende atembee na wanawake huko at least, lakini unatembea naye hapa na akawa analeta dharau, anakuja anaingia mpaka ndani kwangu, yeye anakuja hata haulizi, akijua mume wangu yuko nyumbani anakuja hata haulizi ndani, anaenda anaingia, na nina mtoto mdogo, sina cha kufanya, sina pa kwenda, mtoto wa marehemu babangu yuko kaburini, nitaenda wapi? Nikakaa nikalia, nikasema hichi kilio changu hichi watakizoea hichi na watanizoea, nikasema nyie nitawakomesha. Basi nakwambia sasa ikawa hiyo nyumba tukawa tunakaa kama mimi na huyu Mariamu, nikawa mtu na mtu mwenzake akawa anaachaga chupi zake mle ndani. Alafu kitu ambacho nilikuja kunotice wakati wanafanya mambo yao walikuwa wanatumia mafuta ya mtoto wangu, mafuta ya nazi. Hapo ndani nimeweka mafuta ya nazi, maana kila nikija nakuta mafuta yamemwagika mwagika hapo hivi. Chupa ya mafuta kidogo imepungua, nikasema hawa nitawakomesha. Nikaenda nikasaga pilipili. Saga pilipili ile, zile pilipili nyekundu zile nzuri, nikasaga zile pilipili vizuri nyingi. Chupa ya mafuta ya nazi hizi chupa za kijani, kwa huku ndani chini huwezi kuona kitu ambacho kipo. Nikatia, nakwambia nikatia ile pilipili kule chini, nikaacha hapo, nikasema nyinyi mtanikomesha. Mimi nimetoka zangu nakwambia huko, nikasema hapa ngoja niende nikakae huko, najua watu wataingia kwenye mtego. Nikatoka huko nakwambia, narudi nyumbani watu wamejaa. Nauliza nini? Naambiwa bwana huko ndani Eliza na mume wako wanapiga kelele, hatujui wanapiga kelele za nini. Watatoka nje. Wewe utatoka nje uje useme kinanilio chako kinawasha kwa sababu umejipaka. Wanajuaje kwanza yale mafuta kama yana pilipili? Nakwambia wanalia huko ndani, nakwambia naingia nauliza nini? Basi nakwambia naingia huko ndani wanaanza kuniambia eti tunajua ni wewe umefanya hivyo na tutakukomesha sijui nini. Nikamwambia nimefanya nini? Mnajua nimefanya nini? Sijafanya chochote. Eti haya mafuta si tunatumiaga kila siku. Haya mafuta si ndio unampaka mtoto, mbona ukimpaka mtoto hayawashi sisi yametuwasha? Nikamwambia mimi sijui. Nikamwambia mtoto wangu huyo, mimi nikaondoka nakwambia. Huyo Eliza alikoma, bado akaendelea kuja mle ndani, nikasema wewe msichana nitakukomesha. Siku narudi zangu nyumbani, hapo kasema karibu akana adabu. Kakaacha chupi yake ndani kwangu. Imagine unajua kabisa huyu mwanamke mwenzako yupo humo ndani ameacha chupi ndani. Sasa huyu mama Mungu amsaidie sana yule mama Neema, Mungu amsaidie. Akaniambia okay mwanangu, ile uliofanya ni nzuri, mimi nitakutafutia upupu. Yule mama akanitafutia upupu, nakwambia tukaenda tukausaga ule upupu, afu nikaupaka kwenye zile chupi ambazo alikuwa kaacha ndani kwangu. Unaona achaje anakuja analala ndani kwangu. Anaoga bafuni hapo hivi, anarudi ndani kwangu, anakuja kubadilisha nguo ndani kwangu na vichupi vyake anaviacha kavining'iniza ndani kwangu ambako nimeolewa na kana mume wangu. Nikasema nitakomesha. Si nikaenda nikapaka upupu bwana, nakwambia huyo msichana ametoka, nakwambia anatembea katanua miguu namna hii. Nakwambia nikasema wewe bado, nakwambia msichana akaanza kulia. Mbona aliacha kuja ndani kwangu mwenyewe? Aliacha kuja ndani kwangu mwenyewe maana sasa aliona huyu ndani huyu msichana atafanya nini? Msichana ataniua. Huyo mwanaume nakwambia, nikamwambia akataka tena kuja kunipiga. Baada ya huyo msichana kwenda kufanya chupi za upupu akataka tena kunipiga. Nikamwambia wewe umenipiga vya kutosha, lakini thubutu uniguse uone na kupeleka polisi. Hata kwa sababu najua nimetoka kijijini, mambo ya polisi polisi sina, sijui kitu gani kitu gani. Nikaenda polisi kweli, nikaenda kumshtaki. Nikaenda na nikawaelezea kila kitu na uzuri kuna mashahidi. Wakanipa arabiwa, wakaniambia huyu akikupiga tena njoo. Njoo na niliu njoo hapa hivi. Basi akataka kunipiga, akawa haachi matumizi, nikawa tunakula kwa huyo mama, simfuatilii tena, nikaacha kabisa kumfuatilia, simuulizi. Baadaye ndo akawa anajifanya eti oh, mbona unifuatilii tena au na mwanaume mwingine? Nikamwambia my friend, mimi sina mwanaume mwingine, lakini huo muda wa kukufuatilia, kufa pressure mimi sitaki, maana nikufuatilie nisikufuatilie huachi. Sasa kuna faida gani ya kufuatilia mtu kama wewe? Ukitaka utaacha mara yako, sikutaka kujionaga mjinga. Akaachaga akarudi, yo mke wangu, samahani kwa yote nilikuwa nakufanyia, nilikuwa nakufanyia dharau sijui nini, lakini sasa hivi sioni hata faida humo ndani. Ninachokipata hapa ndani ndio hicho hicho, ninachoona kupata nje ndio hicho hicho, sana sana ni magonjwa na kutumia hela, naomba msamehe. Basi nikamsamehe, maana sina pa kwenda, mtoto wa marehemu, mama yuko kaburi, hata nikiamua nimwache naenda wapi? Basi.
Basi nakwambia kile kieliza hata sijui kiliendaga wapi, kilikuja kikahama kwanza, kilikuja kikafumaniwa, maana kazi ni kuruka kwa mume wa mtu kwenda kwa mtu mwingine, kikaendaga kikarukia sehemu ambayo mwanamke wa watu ana nguvu, dume jike anapiga huyo, alipigwa kama mtana, akamaga akaachaga mpaka vitu ndani, akaja akatuma watu wakananiliu, wakaja wakamchukulia vitu, basi na story ikaishia hapo hapo. Sasa hivi naishi na mume wangu kwa amani, na akisubutu tena ni upupu na muofu. Na wewe Eliza, nikikukamata, nikikuona sehemu, kwisha habari yako.